Na kataa umekamiminia, hata sometimes unakuta mafuta yanadondokea kwenye chakula.
Nilikuwa nawasha hii mafuta taa kwenye koroboi au taa ya chemli. Unanunua mafuta taa unaweka. Sasa unakuta siku hauna pesa kununua mafuta taa, kwa kweli unakuta hawezi kufanya chochote kile.
Nilikuwa nawasha jua likitua ikiwa giza ndani.
Ilikuwa na wakati natumia kipindi hicho taa, yani kama koroboi hivi, ulikuta sasa wakati kupeleka jikoni unakuta inazimika kabla hujafika kwa sababu ya upepo.
Sasa unaenda huko ndani giza.
Tokea nyumba ya jirani yetu hapa, alikuwa akipika muda wa saa kama hizi saa 10, moto ukashika ukuta, nyumba ikawaka. Hiyo kisababishi ni kuwasha vijinga, kutumia vijinga vya kuni kumulika mulika, ndo nyumba ikawaka.
Sana inatokea labda kama watoto walikuwa wanajisomea, baadaye matokeo yake usingizi ukampitia, ule mshumaa ukawaka, pengine aliuweka kwenye meza, ikafika ukashika moto, nyumba inalipuka, inaungua. Na mafuta hata na hivyo vyo inaweza koroboi inaweza ikaja ikapulizwa labda na upepo, kaiweka karibu naye pazia labda linapuliza.
Kwa sababu sasa hivi si anatumia sola, anasoma kwa muda mrefu, macho hayachoki kwa ajili ya ule moshi wa. Nasikia vizuri, nasikia raha, mtoto wangu anasoma, kwa hiyo inanipa raha.
Wengi wao wasiofahamu wakipita hapa wanafikiri nimeweka umeme.
Toka nimekuwa mjasiriamali wa Solar Sister nina muda wa mwaka mmoja, na kilichonipendeza kujiunga na ujasiriamali huu ni kwa sababu ninapokuwa natembeza hizi sola, basi na mimi napata kipato kidogo, inanisaidia matumizi katika familia yangu, na pia ninakuwa nawawezesha kuwasaidia wenzangu naye kupata mwanga kwa kuwasaidia wao katika manufaa yao. Ndicho kilichonipendezesha kusaidia pamoja na jamii, pamoja mimi na jamii.
Cha nyuma mlikuwaga wapi kuleta hivi vitu, mbona vinawaka vizuri namna hii?